Naitwa Anthony Kiveli. Inafaa tu wa review ndani, kuna zile topics ndani ambazo zinaumiza mwanafunzi, but hesabu ni kitu basic maishani ambayo haifai kuondolewa. Kila mahali hesabu inahitajika. Inafaa tu hiyo, kuna vitu topics ndani zina complicate education kwa mwanafunzi, unapata ana study vitu mingi na utaziona kwa exam atafanya, but in real life hautaona aki apply. So inafaa tu wa review, wa revise, waangalie ni vitu gani wanaondoa. Kwa saizi kupata hesabu ni kitu pana sana, na hiyo pana vitu mingi haisaidii mwanafunzi, kama hizo matrices, hizo vitu kama indices, but vitu kama construction zile zina apply. Hatuwezi puuzilia hesabu za calculations, so ikuwa simple mathematics. I would prefer mtu akishachukua route fulani anafuata hiyo, waanze kama ni kupanua, huyu anaweza chukua hesabu akienda na, lakini unapata ule amechukua njia tofauti, afuati STEM, afai kufinywa na vitu kama hizo. Inafaa ikuwe tu basic, ile kitu simple, simple mathematics.
Kwa majina mimi naitwa Kabucho Mbugwa. Ni jambo la kufedhehesha sana na la mshangao kusikia kwamba somo la hesabu linaweza tolewa liwe kama jambo la ziada kwa wanafunzi, tukikumbuka hesabu ndio jambo kuu katika maisha. Haya mambo mengine yote chanzo chao ni hesabu. Ukikuja kama kwa fizikia ni hesabu. Penye dunia inaelekea ni dunia ya teknoloji. Hakuna teknoloji yenye itafanyika bila hesabu. Ndio ujue shamba inataka, hata kama ni ukulima, lazima ukuwe umejua ukinunua shamba unanunua kiwango gani. Ni kumaanisha kesho hatutakuwa na wana surveyor tukitoa hesabu, hatutakuwa na madaktari tukitoa hesabu, kwa sababu utajuaje kiwango cha damu, utajuaje kiwango cha damu chenye mgonjwa anatakana kuongezewa? Mimi sikubaliani na hilo. Hesabu ingefanywa iwe STEM kwa every part, wa combine subject zote kwa hizo pathway, hesabu ikuwe compulsory, kwa sababu maisha ni hesabu. Watoto wetu wa vijana na wasichana hata hawatapata mimba kwa sababu hawata calculate siku zao, hawata calculate siku zao, yeah. Hata explain aje mtu kuhusu hii dawa ni ya dakika fulani, hii ni ya baada ya masaa fulani, kwa sababu psychologically watakuwa wameondoa mambo ya hesabu kwa itakuwa tu kama ni kwaya, aimbe kwaya. Atacalculate aje pesa yenye amepata? Atajuaje benefit ya hiyo kazi yake? Kama ata concentrate hapa akuja ambiwe nitafute mwingine anifanyie hesabu, na akidanganywa. Hesabu, wazazi wetu walikuwa na hesabu, ndio waliweza hata kuondoa mkoloni. Kwa baada ya kuona mafanikio yao yanaletwa na mambo yao. Tungewacha tu ati kwa sababu tubaki na Biblia, hatungekuwa na haya mashamba saizi, kwa sababu wazungu walikuja wakatupea Biblia tuende tukihubiri. Siku yenye kizazi cha nyuma kilianza kuona mnachukua kahawa, mmeleta kahawa, alafu mnaenda nayo mnatuletea nguo. Kwa nini msitufanyishe hesabu ya tupande pamba yetu, tuunde mashini zetu za kufanya kuunda nguo? It was a pilot project. Waendelee kuangalia kwa undani, isikuwe final. Hata kama itachukua muda, lakini waende wakirectify makosa kama hayo ya kuondoa subject ya hesabu kwa mtaala.
Jina ni Philip Aluvi. Kwangu sikubaliani nalo, kwa maana hesabu ndio kila kitu. Ndio upate kufanikiwa kwenye maisha, lazima ukae chini, ufanye hizo calculations zote, ujue hesabu ambayo umepiga inaingiana kulingana na ratiba zako ama hapana. Kwa maana ukiangalia kila kitu inahitaji hesabu. Unapolala unajua ya kwamba nalala masaa 6, hizi zingine unajua venye unafanya kulingana na hesabu zako venye umepiga. So bila hesabu hatuna maisha. Maisha ni hesabu. Hata kwa nyumba unajua kuna bibi mmoja, hiyo ni hesabu. Unajua kuna watoto watano, unajua ni hesabu. Hiyo mchezo wa baba na mama, hiyo si mnaielewa? Pia inahitaji nini? Inahitaji hesabu. Unajua hapa leo nimegonga 5 ama 4, hiyo ni hesabu. So Tunapotoa hesabu katika shuleni mwetu isikuwe compulsory, kuna wanafunzi wengine hawatajua, kwa maana kuna pia kutravel kwa matatu tunahitaji hesabu, kutoka stage nyingine hadi nyingine ni hesabu pia. Lakini hesabu ikikosekana utapata watoto wetu watajua chochote, wataishi katika dunia ambayo waielewi inatoka wapi na inaenda wapi, kwa maana kila kitu ni hesabu. So mimi kwangu binafsi na naweza sema ya kwamba hesabu iwe compulsory kwa shuleni mwetu, watoto wetu wajifunze jinsi sisi tulivyofunzwa tangu tuzaliwe hadi wakati wa sasa, kwa maana sasa tunajua miaka zetu kupitia hesabu, kwenye maisha tunajua ni kupitia hesabu. Mimi na maoni yangu kwa serikali ya kwamba hesabu iwe compulsory.
Kwanza ukiona hii mtaala ambayo imekuja, mara kwa mara wanasema kila mtu ajitegemee, kwa sababu hata kama ni kilimo, huwezi fanya kilimo bila hesabu. Na ukiangalia Kenya sana, watu wengi sana wajaajiriwa kwa maofisi. Watu wengi sana tumeajiriwa wapi? Kwenye kilimo na kwenye biashara. Na hakuna bila utafanya biashara bila kufanya hesabu, kwa sababu huwezi fanya biashara na ukuwa unafanya biashara bila hesabu. Sasa mimi nahimiza serikali, tafadhali, afadhali mguse mambo mengine, lakini msiguse hesabu, kwa sababu kila kitu katika mwanadamu na katika maisha ya Kenya hii kwa sasa, kila kitu ni hesabu. Wenyewe wanaona ni kama itawasaidia, lakini kwa mimi naona hakuna kitu itawasaidia, kwa sababu saa hii ukiangalia watoto wengi sana ambaye inatakana kila mtoto inatakana afanye saa hii. Saa hii kazi hakuna Kenya. Inabidi sana mtu jitegemee kwa mambo ya hesabu, kwa sababu hautafanya biashara, hautafanya chochote bila hesabu. Kwa sababu hata sasa ukisema ufanye vitu, hata vile tuko hapa hivi ni hesabu tumefanya, ndio tumefika hapa. Na hakuna maisha ya mwanadamu utaendelea bila hesabu. Kwa sababu hata duka, utafungua duka kama hujui hesabu. Na hakuna masomo utasoma bila kupitia hesabu. Sasa mimi nahimiza tu serikali, tafadhali guza kitu ingine lakini usiguse hesabu. Kwa sababu hesabu ndio kila kitu.
Jina ni Anyango Emmanuel. Tangu ni kwamba hatuwezi sema tunaondoa hesabu. Tuangalie katika hesabu, tutoe vitu kama matrix peke yake, tuondoe indices. Hiyo ni vitu haitusaidii kwa maisha. Pia sisi tulisoma, lakini matrix inanisaidia wapi sasa hii? Hesabu yenyewe haiwezi ondolewa yote, but vipengee kadhaa katika hesabu vipunguzwe, najaza kichwa bure, haitusaidii popote. To revise curriculum ya hesabu, to reduce hizi topics unajua hesabu 1 plus 1, ukitoa hesabu umetoa pia 1 plus 1. Na hiyo inanisaidia mahali, inanisaidia nikiwa na 1000 niongeze 1000 ili 2000, lakini indices kwa saa hii hainisaidii. Hakuna mahali at frequencies zinanisaidia wapi? Logarithms zinanisaidia wapi? Tuondoe vipengee kadhaa katika hesabu, vingine visalie, vitasaidia. Ndio mtu agrow an upright man, lazima hesabu iwepo.